Za Bongo.
Natoka Nyasubi, niko barabara mara mara fulani anachoka na dala dala hala hala, kipanda chuki utagaragara, Nacha na vimba kisa chupa na wara wara. He, mbona mna chuki za namna hii, babu na bibi, watoto na dadisa? Kwa nini kujenga matabaka bure, wa huku wa huku wa kule wa kule? Unapiga mke wa mtu, unaenda kutangaza mitaani kwa watu. Nani kakuuliza? Upuzi unatangaza vitu vya kipuzi, ni kupuza na nyamaza. Ei kadada, bia na kunywesha ba, alafu na nikimbia, unawashwa eh? Staki tena, nimechoka. Ujinga ni kupanda ujinga ukaota. Nacha Nacha, that's what's up. Jina langu halisi mimi naitwa Salum Othman Rashid. Nacha ni jina langu la stage, kutafutia riziki. Hilo jina limetokana na Ali Nacha. Hilo jina alinipa Professor Jay 2011, kitu kama hiko. Yeye alinipa Professor Jay Ali Nacha. Sasa ni refu, ukilisikia hata wewe unasikia ni kama refu fulani hivi. Kwa hiyo watu wakawa wanashindwa kuliita, wanaita Nacha Nacha, basi likawa limepita, wengi wape. Ikawa Nacha, mimi mwenyewe ndo Nacha Nacha.
Na Professor Jay ilikuwaje mpaka kukupa hilo jina?
Mihangaiko tu mwanangu ya kutafuta nafasi, unajua alikuja kama na mimi nilikuwa natafuta nafasi kipindi hicho, kwa nimemaliza kidato cha 4. Nipo mtaani hapo na passion ya kufika sehemu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimwona mtu kama Professor Jay amekuja, lazima umtafute, uongee naye kwa namna moja au nyingine, anaweza kukusaidia. Yeah man, tofauti na mimi kunisaidia kunichukua na kufanyaje, lakini amenisaidia vitu vingi. By the way, Professor Jay ndo mtu wa kwanza alinitoa mimi kama akanipeleka Mwanza, kwa kuna mashindano ya tuzo zile za Kili zilikuwa zinafanya mashindano Kili Star Search, yani ilikuwa zikiisha tuzo yanakuja mashindano. Kwa hiyo Professor Jay alinitoa kama akanichukua akanipeleka Mwanza, alikuwa jaji yeye kipindi hicho. Akanipeleka Mwanza nikaenda kushindana kule, alikuwa analipia kila kitu mwana, sikushinda na vitu kama hivyo. Kwa akanirudisha nyumbani mtoto, akaniambia una kasoro hizi na hizi na hizi na hizi, zirekebisha alafu takuchukua baadaye. Ikawa story story mwana naye mambo mengi, hatimaye akawa mbunge. Basi ndio ikawa hivyo mwanangu, zalika limeisha hivyo, lakini alinijenga sana. Hata ambacho ninacho sasa hivi msingi mkubwa ni yeye na uhakika huo. Yeah man.
Na vile ambavyo nakwambia ulishavifanyia kazi tayari au?
Ndio hivyo ambavyo unavisikia kwenye kazi yangu. Yaani ukisikia kazi yangu kuna kitu chochote kakipenda ujue ni zao la Professor Jay. Yeah.
Safi. Ngoma inaitwa Mnawashwa. Kwa nini?
Kwa sababu mnawashwa mwanangu. Mnawashwa ukisikiliza kwa haraka haraka unaweza ukahisi labda kuna kitu kibaya kimeongelewa au labda matusi. By the way, nilitaka kufanya kitu ambacho sijawahi kufanya. Hii project yangu ya tatu official. Ya kwanza tumeimba, ya pili tumeimba, ya kwanza ilikuwa inaitwa Subiri Kwanza, nilifanya na Stamina, ilitoka mwaka jana mwezi wa 4. Ngoma yangu ya pili imetoka mwaka jana mwezi wa 8, inaitwa Bosi Mpya. Nimefanya na Warawara G. Ukisikiza Bosi Mpya ni ngoma ya majigambo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tushafanya ngoma za kujisifu, nilikuwa nahitaji kufanya kitu ambacho sijawahi kukifanya. Ukisikiliza Mnawashwa ni ngoma ambayo nilikuwa nahitaji kuongea na jamii yetu ya Kitanzania ambao wengi tunaishi asilimia kubwa, nikiwa na maana Uswahilini. Mimi naamini umetokea Uswahilini kwa namna moja au nyingine, mimi pia na Watanzania wengi. Sasa kuna zile tabia ambazo zinatokea Uswahilini ambazo wengi hatuvutiwi nazo. Mfano, unamwona mtu labda anatembea na mke wa mtu na vitu kama hivyo, isitoshe anaenda mtaani, anaenda kutangaza pale, bana mimi nimeweka na vitu kama hivyo, unawashwa, nani kakuuliza? Sawa, vitu vya kipuzi, kwa nini unatangaza? Okay, nakwambia tena wewe usije ukapoteza muda wako kudili na vitu vya kipuzi. Kwa hiyo ukishajua hilo hapa ni swala la kipuzi, unalipuuza, unaweka kando, unanyamaza. Lakini kuna line ambayo inasema ujinga ni kupanda ujinga ukaota. Ujinga ni nini? Ujinga una maana nyingi. Hata wewe kuna baadhi ya ujinga unaujua, unauona unasema ule ule pale ujinga, lakini ujinga nilioongelea mimi ni ile hali ya kupanda ujinga alafu ujinga ukaota. Huo ni ujinga total. Mfano, mimi na wewe tuna kasoro, yaani wewe unanichukia mimi, una rafiki yako pia unang'ang'aniza naye anichukia, wakati mimi sina sababu naye za yeye kuchukiana. Kwa hiyo unachofanya unampandikiza chuki na yeye ananichukia. Kwa hiyo hapo unakuwa umepanda ujinga alafu ule ujinga ukaota. Kwa hiyo ndio nilikuwa naongelea vitu kama hivyo. Ukisikiliza jina ukasikiliza na wimbo, vitu viwili tofauti, na uhakika utapata elimu, lakini pia utaburudika. Yeah.
Safi mzee. Ndo kazi ya hip hop nini?
Amna mwanangu, alafu mimi sijui unaniweka kwenye kategori gani, sijui hip hop si nini, yani mimi nachojua na rap kwenye mdundo basi. Hayo mengine sitaki kuingia deep sana mwanangu, sababu sina darasa kubwa kuhusu muziki na vitu kama hivyo.
Kwa sababu unafanya kitu ambacho ukijui.
Nachofahamu mimi na rap kwenye mdundo.
Ndio nachojua mimi, lakini siwezi kusema kwamba mimi sio nafanya hip hop au mimi nafanyaje. Sina elimu kubwa kwenye hiyo. Labda umenifumbua leo, nitatafuta wataalamu afu watanielekeza. Maana naweza nikajiingiza huko nikajifanya najua, alafu kesho ukahojiwa kitu nikawa sijui. Sijui chochote kuhusu hip hop kiundani na vitu kama hivyo. Nachojua mimi na rap kwenye midundo, kwa hiyo watu wanaosikiliza ndio wataniweka kwenye category ambayo wao wanajua.
Umekuwa unasikiliza mziki mwingi ambao unaufanya, design ya mziki ambao unaufanya, na wasanii wengi umekuwa unawasikiliza kwa muda mrefu. Wewe umeingia pia kwenye game. Unadhani ni kitu gani ambacho wao walikuwa wanakimisi utakifanyia kazi zaidi?
Mimi na utofauti mwanangu, mimi ni mimi, yani Nacha ni Nacha, huwezi kumfananisha na mtu yeyote. Ukihisi mimi nafanana na mtu yeyote, msikilize huyo mtu, msikilize mimi kwa umakini. Mimi na aina yangu ya uandishi na aina yangu ya flow, kila kazi yangu ambayo inatoka na aina yake ya ufanyaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuja na kitu kipya, sitaki kujifananisha na msanii yoyote, na kama kuna mtu ananifananisha mimi na msanii yoyote, achukue muda wake, atenge muda wake kwa umakini, anisikilize mimi, amsikilize na huyo msanii, atagundua kwamba kuna utofauti. Kwa hiyo mimi nimekuja na game yangu, watu waendelee kuwa na mimi bado na muda mrefu sana kwenye sanaa kufanya muziki. Ngoma yangu ya tatu hii official, bado naishi kwenye sanaa. Kwa hiyo nafikiri kadri siku ambavyo zinavyozidi kwenda watu watajua ambacho
Point yangu ni kwamba muziki wa hip hop sasa hivi umekuwa kama umeshuka hivi. Yaani muziki ambao design wewe unaufanya kama umeshuka. Swali langu ni kwamba kutokana na mchezo ambao umeuona ukiwa kando ya game, kutokana na wale wasanii ambao wanafanya, kwa sababu muziki ni biashara, nafikiri unafanya muziki ili upate mafanikio makubwa zaidi. Kitu gani ambacho ukiona wao wanakimisi wanashindwa kufika mbali, alafu wewe unakuja na unataka ukifanye upite juu zaidi?
utofauti na ambacho wanafanya wao. Yaani jibu langu linajumlisha yote. Utofauti ambacho wanafanya wao nataka nije nacho mimi. Yeah.
Safi. Video tayari ya ngoma?
Video imetoka. Naweza katembelea kwenye bio yangu Instagram @nacha_awesome, Nacha ni NACHA underscore awesome ni OUSAM. Au wanaweza ka subscribe YouTube channel yangu Nacha Music. Ukaweza kuangalia, au wakishindwa kabisa wanaandika Nacha Mnawashwa, wataangalia video yangu mpya na video zangu zingine ambazo zimepita.
Safi. Video imeshoot na nani?
Kafanya GQ.
Ikiwa Morogoro.
Tumeshutia da Mikocheni. Yeah. GQ mwanangu, alafu muda sana tulikuwa tunataka tufanye video. GQ amefanya ngoma yangu ya kwanza na Stamina Audio, lakini kwa hiyo hata ile alikuwa anataka kufanya video yeye, lakini sasa tulipishana kidogo, alikuwa na ratiba zingine na mimi nilikuwa na ratiba zingine, kwa hiyo akashuti mtu mwingine. Kwa hiyo tulikuwa kila tukikutana bana, tutishe tutishe tutishe, ikaenda napita ngoma yangu ya pili video akashuti kwa Kiswahili, ikaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ilivyokuja yeye nikasema bana, inabidi nishoot na ndugu yangu, tuliweka mipango, tukatumia kazi, tukakaa chini tukashoot, basi tukawa tumetisha na video ni nzuri. Yeah.
Chochote ambacho unacho?
Watu endelee kusupport, watu endelee kusupport, na namshukuru Mungu watu wanatusupport kila siku, tunazidi kusogea. Nafikiri bila support kama hizi hatuwezi kusogea. Kwa hiyo shukrani pia kwa kuniamini na kwa kufanya interview na mimi. Naamini utaendelea kuniamini na watu ambao wanatufuatilia waendelee kutufuatilia, wakae karibu na sisi. Kazi nyingi nzuri zinakuja
Sawa.
pamoja sana.